Unaambiwa rafiki wa kweli ni yule ambaye anakujali katika hali zote, katika lolote lile unalopitia, kwamba yeye yuko na wewe always, kwamba kwenye shida, kwenye raha mtakuwa wote. Lakini kuna wale marafiki ambao wanaamini kwamba kwenye raha nitashiriki naye vipi sasa, wakati ni rafiki natakiwa nimkumbuke ama niwe naye sambamba kwenye matatizo tu. Utakuta mtu mnawasiliana sawa, ni marafiki sawa, mnaonana sawa, lakini unapomwambia jambo lako kuhusiana na furaha kwamba can share joy with you, kwamba nina party ya mtoto wangu ama nataka nimfanyie surprise husband, nataka nifanye nini, ama unatarajia kuolewa, send off, kitchen party, rafiki yako anakuwa hayupo karibu na wewe. Sometimes huwa anakwepa michango, lakini mbali na hilo anaona kabisa kwamba hili ni jambo gani sasa la furaha, mimi nataka jambo la huzuni. Lakini huyo huyo rafiki atakapofiwa au atakapopata msiba wa mtu wake wa karibu, ndipo anaona sasa hili ndio jambo la muhimu. Utakuta anaenda pale kwenye msiba kwa kuwa anajua rafiki yangu ameumizwa, amepata pigo. Sasa tunasahau na tunashindwa kufahamu kwamba rafiki haupo hivyo. Rafiki unatakiwa uwe naye katika hali zote, katika furaha, katika huzuni, kwamba kwenye issue yake, sherehe yake yoyote, basi akuone moyo wote. Unaona? Hapo uko umepata tatizo, maybe unaumwa, unauguza, unafanya nini, ni kwamba naye yupo bega kwa bega na wewe. Inasaidia hata yeye pia anapopata tatizo, basi kwa upande wake naye atakuwa wa kwanza, au atakapopata issue yoyote ile kwamba naweza nikashirikiana na wewe, aidha ni tatizo ama si tatizo, basi nampa moyo kwamba hata yeye pia ananifanyia hivi kwenye mambo yangu. Ni wachache sana ambao wanalipiza kisasi kwamba yani mimi ni rafiki yake alafu najitoa kwake alafu yeye ajitoe, kwa nini sasa apate shida ama apate kitu chochote kwamba mimi niende. Lakini kuna marafiki wengine pia hawashirikishi wenzao, yani hao pia wapo, ni kwamba hawashirikishi wenzao kabisa. Yaani mwenzio anakushirikisha kwenye kila jambo, lakini ukipata lako tuli, unakaa kimya, unaendelea mwenyewe, unapambana. Wakati yupo mtu ambaye yuko na yeye muda wote, anaweza kukusaidia, anaweza kafanya nini. Ukiona marafiki wapo wa aina hiyo, basi jua kabisa huyo sio rafiki wa kweli. Rafiki wa kweli ni yule ambaye anakujali katika hali zote, anakuthamini katika hali zote. Unajua kuna yule rafiki, kila mmoja ana rafiki, ni wachache sana ambao hawana marafiki wa aina hiyo. Na ni huyo rafiki pia wa aina hiyo ni ngumu sana kumpata. Na ndio maana wapo ambao hawana kabisa. Unaweza kumuuliza mtu hivyo rafiki kuna anakuambia mimi sina rafiki. Na kuna mwingine anakuambia mimi siwezi kuwa na rafiki wa kike kwa sababu marafiki wa kike ni wanafiki. Of course hiyo ipo. Lakini nimesoma kitu kimoja kutoka kwa Zodwa pamoja na Zarina Hassan. Napomzungumzia Zodwa ni mke ambaye ameachwa na marehemu Ginimbi. Napozungumzia Ginimbi najua si jina geni sana kwako kulisikia, ama si neno gumu, ama si neno geni sana kwako kulisikia, kwa sababu ni story ambazo zili trendi sana kwenye kipindi cha mwezi uliopita na vitu vingine kama hivyo. Sasa ex mke ama ex wife wa Ginimbi ndiye rafiki mkubwa sana wa Zari, na ndio maana Zari hata alivyopata taarifa ya kwamba kipenzi chake huyu ama wifi yake huyu amefiwa, I mean, ama rafiki yake huyu amefiwa ama amepata msiba na kipenzi chake ambaye ni shemeji yake, alisikitika sana na akashare masikitiko yake na sisi mafansi wake wa Instagram. Ndipo tukaanza kumfahamu Zodwa ni nani kwa wale ambao hawakuwahi kumfuatilia, na nimegundua kwamba wana urafiki wa damu kabisa na urafiki wao haujaanza jana wala leo. Na ndio maana Zari aliona kwamba nitakaporudi South Africa, ngoja nifanye safari niende nikatembelee baadhi ya maeneo husika kama maeneo muhimu kama sehemu aliyopata ajali, sehemu aliyozikiwa na vitu vingine, na vile vile kumfariji ama kuongea naye kwamba what next, okay, ex husband ameondoka, je, ni kitu gani unasimama nacho, na kumshauri Zodwa na vitu vingine kama hivyo. Tuliona hayo mapicha picha. Sasa habari njema ni kwamba kumbe nilichogundua ama kilichogundulika ni kwamba Zodwa naye aliamua kuacha mambo yake yote kutoka Zimbabwe to South Africa katika kusherehekea birthday party ya mtoto wa Zari ambaye ni Nillan, ambaye birthday yake ilikuwa tarehe 6 Disemba this week, yani siku za hivi karibuni. Unapata kufahamu kwamba hapo kwamba huu ni upendo, kwamba aliona kwamba yeye ameshiriki katika jambo langu, japo kuna mambo mengi sana ambayo anashirikiana, akaona nami pia naweza kufanya, na sio kwamba ni kwamba unajua kuna wengine wanasema mimi nitashiriki kwenye jambo linalokuhusu wewe na si watoto wako. Sasa huo ni upendo gani? Kama upo na urafiki na mtu, basi jua kwamba utakuwa na urafiki pia hata katika familia yake, kwamba rafiki yako ameuguliwa na mme wake upo, ameuguliwa na mtoto wake upo, mtoto wake anapokea komunio kipaimara nawe upo, graduation nawe upo. Huo ndo urafiki. Na ndio maana tunaona hapa Zari amefanya vingi sana kwa Zodwa, lakini kubwa zaidi tuliloliona alienda vile vile kutembelea, ama baada ya kusikia Zodwa Amepata msiba. Mimi naamini kwamba Zari asingekuwa Bongo basi angeshaenda huko kitambo. Sema akaona naondokaje sasa, ngoja nisubiri mpaka siku husika basi ndo niende. Sasa amefanya hivyo Zodwa, na yeye ametoka South Africa katika kuhakikisha anaenda kwenye birthday party ya mtoto wa rafiki yake ambaye ni Zari, ambaye ni Nillan. Sasa nikaona Zari ameposti picha masaa machache yaliyopita, ameposti picha ikimuonesha yuko na Zodwa, lakini ni picha ambazo zilikuwa zimeungana, kuna nyingine yuko na Nillan, nyingine yuko na marafiki wengi wengi. Akasema what's a party without family and friend? Can the slide become 20 already? Akasema pale all this picture and I am so limited. Akamtagi pale mtu aliyemvalisha kwamba party inakamilikaje ama party inakuwaje bila familia ama marafiki na marafiki. Yani kwamba na alikuwa ameweka slide nyingi, yani picha zilikuwa nyingi sana zikionyesha kwamba alikuwa na marafiki zake wakienjoy, kwamba ni marafiki ambao wanampenda, wanamsaidia, wanakuwa naye katika hali zote. Ndo akasema kwamba can slide become 20 already, yani anauliza kwamba hizo slide zishatimia 20 ama ni vipi? Na akasema kwamba all this picture, anasema kwamba hizo ni picha zote, na hapo ameweka limit kwamba ziko picha nyingi, yupo na marafiki zake ama wako marafiki wengi ambao waliweza kuhudhuria. Hii katika kutuambia kwamba kitu chochote hakiwezi kufanikiwa bila familia yako, lakini pia bila marafiki, kwa sababu marafiki ndio wanafanikisha jambo. Ukiwa na baby shower yako ni marafiki, ukiwa na bride price yako, issue yako ile after, kabla ya kuolewa ni marafiki wanaotengeneza vile. Yaani marafiki, lakini pia inategemeana na unaishije na watu vizuri. Unaweza ukawa na marafiki hata 10, lakini kwenye yao hauwajali, hakika nao wataanza kupurukutika. Yaani ni kwamba wataanza kujitoa mmoja mmoja. Unatakiwa ukiwa na marafiki basi kuwa na ushirikiano nao. Kwenye jambo lao unashiriki, kwenye jambo lako nao pia watakuja. Na hisi Zari yuko na maisha haya kwamba anaishi vizuri na watu, na wale marafiki zake pia anawathamini hata katika mambo yao pia anakuwa anajitoa, na ndio maana hata kwenye mambo yake kuhusiana na familia yake, kuhusiana na watoto wake, marafiki zake wameamua kuacha muda wao na kwenda kujumuika naye, especially huyu Zodwa. Kuna kitu cha kujifunza hapa. Lakini ukienda pia kwenye akaunti Instagram yake Zodwa, naye ameposti picha akiwa na Zari, akiwa na rafiki mwingine, lakini akiwa na watoto wa Zari. Akaandika it is always a pleasure spending time with family. Akaandika pale Zari the Boss Lady, akamtagi na yule mwingine official girl, akamtagi na Pinto Tlale ambaye ni mtoto wa Zarina Hassan. Kwa hiyo akasema ni jambo zuri, na kwake ilikuwa ni kama nilifurahia ku spend time na family. Yeye anaita family so friends, yani hawa ni kama familia yake. Urafiki wa Zari pamoja na Zodwa ni urafiki ambao umeshaenda mpaka kwenye undugu. Najua kuna ile unaweza ukaishi na mtu vizuri mpaka afike kipindi kawa kama ndugu sasa wa damu na sio marafiki, kwa sababu anakufahamu vizuri kuliko ndugu, anakujali zaidi kuliko ndugu zako wa karibu, anakuchukulia kama ndugu yake kabisa, kama dada, kaka mdogo na vitu vingine kama hivyo. Sasa ameposti picha, lakini nyingine Zodwa ambaye anatumia Instagram jina la Zozo Mkandla Official akaposti picha akiwa na watoto wa Zari pale, Tifa pamoja na Nillan, then akaandika grandmother duties, yani grandmother akiwa kwenye wajibu wake, bibi akiwa good mother, I mean sorry, kumradhi, sio grandmother, yani tuseme godmother duties. Sijui amemaanisha kitu gani, lakini ameandika pale godmother duties. Akamtagi Zarina, akamtagi Prince Nillan na Princess Tifa. Sea kuishia hapo, Zozo ama Zodwa aliposti picha nyingine akiwa na ile familia, akiwa na Zari, lakini pamoja na Tifa na Nillan pamoja na watoto wengine ambao walienda kusherekea birthday ya mtoto mwenzao ambao ni Nillan. Nahisi hawa ni marafiki ama ni watoto ama ni marafiki wa Nillan ama ni wale marafiki wa Zari, ndo hawa ambao wenye watoto hawa na vitu vingine kama hivyo. Kama unavyojua birthday ni watoto. Nillan anapoona watoto wenzake pale anafurahia, tofauti na vile umemwandalia party alafu unaonekana wewe tu pale. Lakini ukimuitia watoto, tunaona hata birthday party vya huku mtaani utakuta zimenunuliwa tu pale biskuti na vipipi nini, lakini watoto wamealikwa kutoka huko. Mtu jioni mmetangaziana, jamani, kwenye nyumba kwa mtu fulani kuna birthday, watoto wako naomba leo waje baadaye. Unajua kabisa kama ni birthday ya mtoto, kwamba watoto ndio wanaohitajika pale. Laiti kama ingekuwa ni birthday ya mtu mzima Zarina, sidhani kama ungeweza kuwaona hawa watoto. Kwa hiyo Zozo ndo ame posti picha hiyo akaandika vitu hivyo, ikionyesha ni dhahiri kabisa kwamba alihudhuria birthday party ya Nillan, akaamua aache yote aende kwa rafiki yake, kwa kuwa rafiki yake pia amekuwa akijitoa mara kwa mara kwake yeye. Sijui umeelewa nilichokizungumza na sijui mtazamo wako ni upi kuhusiana na Zodwa kuacha mambo yake Zimbabwe na kwenda kuhudhuria ama kusherekea Birthday party ya Nillan, mtoto wa rafiki yake Zarina Hassan South Africa, iliyofanyika siku za hivi karibuni. Uta drop comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada. Mary Joseph nikutakia wakati mwema.